Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kumbe nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani TV, X au Twitter hapo zamani ni Toka Zamani TV, TikTok ni Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Habari njema kwa wakazi wa Dar es Salaam, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12, Dr. Mkwamba atakuwepo Dar es Salaam, atafikia Euromax Hotel. Wote mnakaribishwa. Gazeti ya Habari Leo ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni Samia apigania ajira na nishati safi EAC, alenga vijana kumkomboa mwanamke kiafya. Ruto Museveni wasisitiza umuhimu wa amani biashara. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika na waanda Uhuru amshukuru Mungu. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. CCM yataja sababu ushindi wa kishindo mitaa. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti limeandika Tanzania yahidiwa trilioni 2.13 miradi tabia nchi. Habari katika ukurasa wa 4. Wamiliki ghorofa Kariakoo wakabiliwa na mashtaka 31. Habari katika ukurasa wa 3. Neema ujenzi wa barabara hati fungani ya bilioni 150 kujenga miundombinu. Habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake mbele lenyewe likiandika wanafunzi 20 wajeruhiwa ajali ya basi la shule gari JWTZ. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, sababu tatu zilizombeba Dr. Nawanda. Mahakama imemwachia huru aliyekuwa RC Simiyu dhidi ya shtaka la ulawiti, mwenyewe azungumzia uamuzi huo, ndugu wangu wa vilio mahakamani. Habari katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Gazeti limeandika 10 idadi ya mashahidi waliofika mahakamani hapo kwa ajili ya kutoa ushahidi kwenye shauri hilo. Pia vielelezo 17 viliwasilishwa na upande wa mashtaka. Nukuu ya Dr. Yahya Nawanda inasema, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, nashukuru familia yangu, naishukuru mahakama imetenda haki, namshukuru kaka yangu Alex kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Basi Mungu ni mwema, kila kitu kinatoka kwa Mungu, kwa hiyo utukufu ni wake. Asante sana. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika CCM ya tajasiri ushindi ACT wagoma. Gazeti hili limeandika wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikitoa sababu zilizowezesha kupata ushindi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ACT Wazalendo imetaka uchaguzi huo urudiwe usimamiwa na tume huru. Habari katika ukurasa wa 4 pamoja na ukurasa wa 5. CCM imeshinda kwa asilimia 99.01, Chadema imepata asilimia 0.79, ACT imepata asilimia 0.09. Wamiliki ghorofa Kariakoo kortini kwa mashtaka 31 ya mauaji. Habari katika ukurasa wa 3. Hizi hapa faida hati fungani za Samia kuvuna shilingi bilioni 150. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Rais Samia anavyonadi mkakati wa nishati safi. Habari katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumamosi ya leo ni kilichomnusuru RC Nawanda kesi ya ulawiti, vilio shangwe vyasikika mahakamani, mwenyewe asema anamwachia Mungu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Hati fungani kukusanya bilioni 150 kulipa makandarasi wa barabara. Rais Samia ongoza ununuzi mpango. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Wakuu wa nchi za EAC wakutana Arusha kwa ajenda nyeti. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Makala atambia mambo manne yaliyobeba CCM uchaguzi serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa 4.
Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele michezo limeandika Ahoua afichua siri ya penati ya Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Gazeti Uhuru kweli daima Jumamosi ya leo lenyewe limeandika Rais Samia ajivunia mafanikio makubwa, ayainisha katika mjadala wa maadhimisho ya miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ataja mapambano ya mabadiliko ya tabia nchi na matumizi ya nishati safi. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti limeandika CCM yafichua siri ya ushindi wake. CPA Makala sema umetokana na kazi nzuri inayofanywa na serikali ya awamu ya sita. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti limeandika wanafunzi 18 wajeruhiwa katika ajali mkoani Mtwara. Habari katika ukurasa wa 8. Wanaodaiwa wamiliki wa ghorofa la Kariakoo wafikishwa mahakamani. Habari katika ukurasa wa 4. Mchengerwa eleza kishindo ushindi wa CCM. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika maagizo ya Dr. Mpango wa TAMISEMI CRDB. Habari katika ukurasa wa pili. Mazingira poa yaliyowavuta wanawake kupiga kura. Habari katika ukurasa wa 17. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Nalo gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Hemedi haimiza kudumishwa amani, wamiliki jengo lililoporomoka Kariakoo wapandishwa kortini. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika CCM yataja sababu ushindi serikali za mitaa. Habari katika ukurasa wa pili. Ramaphosa ataka kumaliza umasikini nchini kwake. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti hili likiandika naibu waziri ataka mabadiliko kwa walimu. Habari katika ukurasa wa pili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Na sasa tukiwekia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti lenyewe limeandika AZAM inavyotembea na Simba Sports Club. Ijayo ni Dodoma Jiji dhidi ya AZAM kesho Jumapili, Constantine dhidi ya Simba Desemba 8. Hili ni kombe la shirikisho barani Afrika. Gazeti limeandika Ramovic ataja usajili wake, akuta jina la beki mezani. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Samjo aliyesajiliwa bila kucheza miaka 14. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Amorim aonesha hasira zake Man U. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limeandika ligi kuu bara leo Jumamosi ni Mashujaa dhidi ya Kagera Sugar, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Lake Tanganyika, Kigoma. Lakini pia gazeti hili limeandika weka tuweke, hizi ni mechi za weekend hii. Liverpool dhidi ya Man City kesho Jumapili saa 1 kamili usiku Anfield. Kali za leo Jumamosi ni Brentford na Leicester saa 12 kamili jioni. Crystal Palace na Newcastle ni saa 12 kamili jioni. Wolves na Bournemouth saa 12 kamili jioni. West Ham na Arsenal ni saa 2:30 London Stadium. Lakini pia gazeti hili limeandika kinara wa mabao ni Erling Haaland wa Manchester City mwenye mabao 12. Kinara wa asisti ni Bukayo Saka wa Arsenal mwenye asisti 8. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako some kwa ndani zaidi. Namaliza na ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari za michezo na burudani, lenye limeandika Yanga kujiuliza kwa Namungo leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tabora United JKT Tanzania za ng'ara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tanzania pongezwa viwango FIFA, habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Magese Jaji Samia Festival, habari katika ukurasa wa 21. Azim Dewji aipa neno TFF, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Habari Leo. Na gazeti Habari Leo linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa. Je, unasumbuliwa na magonjwa mbalimbali? Kutana na Dr. Mkwamba hii leo. Huyu ni mtaalamu wa tiba kutoka Tanga. Anatibu matatizo mbalimbali ya kiafya kama vile magonjwa ya tumbo, kukosa mtoto, matatizo katika ndoa, mapepo, majini na mashetani, lakini pia matatizo ya vidonda vya tumbo na magonjwa mbalimbali ambayo yameshindikana hospitali. Mpigie hii leo kupitia 0678121625 au WhatsApp namba kwa wale waliokuwa nje ya Tanzania kupitia 0752388329. Habari njema kwa wakazi wa Dar es Salaam, siku ya tarehe 3 ya mwezi wa 12, Dr. Mkwamba atakuwepo Dar es Salaam, atafikia Euromax Hotel. Wote mnakaribishwa.